Salum, yani kama ungelikuwa hivi kila siku tusingekuwa tunapigana kelele kama watoto wadogo.
Sasa ndo mambo gani? Yaani njia nzima unanisema wewe tu, unanisema wewe. Au unatafuta sifa kwa watu wajue kwamba bila mimi si chochote. Akatangaze nako msikitini ili uridhike basi.
Mimi sijakusema kwa ubaya. Unachotaka kufuata njia ya Mola wako. Na acha hiyo tabia ya kubadilisha wanawake.
Ah ah. Mambo ya mimi kubadilisha mademu hiyo haikuhusu. Na siwezi nikagandana na demu moja kama ninapiga naye picha.
Sikiliza Salum. Njia ya mlango sahihi iko wazi. Uamuzi ni wako.
Najua. Na ndio maana nimeacha mambo yangu naongozana na wewe.
Salum.
Mambo mrembo.
Poa Salum. Usishie kuniita tu mrembo. Naitwa mrembo Nasra.
Oh. Ah, Nasra. Jina zuri. Nadhani mara ya kwanza tunaonana. Umejuaje jina langu?
Ah, Salum. Kwa ulivyo handsome hivyo nadhani unahitaji kufahamu.
Kweli hayo?
Sasa kwa nini nikudanganye?
Ah. Ulikuwa umekaa hapa hapa?
Ndio.
Kwa Salum. Hivi unachokihitaji kwenye maisha yako ni kipi? Unachokihitaji usinitulize.
Kwa ndo nini sasa? Au ni yako nizalishe mbele ya ana spidi?
Nani?
Niliyokuwa naye hapa.
Afu Salum usilete visingizio. Kama unataka kwenda kuswali niambie.
Mbona unapokea kama mtoto mdogo? Kwani wewe nani yako?
Hivyo salamu yangu upo kweli? Au wewe ni
Tafadhali usinifikirie hivyo. Mbona mimi nilikuwa tu nimechuchumaa hapa? Sema ni kwa vile ulikuwa unaangalia mbele ndio maana hujaniona.
Kweli?
Ndio, nakupenda sana. Bye.
Sasa kama jana tuliingia kipindini mwenyewe. Semeni Zari.
Zari. Ah, Zari kivipi mwanangu? Au mkeka umetiki? Sema kama mkeka umetiki. Mimi najua huwezi ukatuacha hivi hivi wanao.
Yaani huo ni zaidi ya huo mkeka wenyewe. Mimi naambia jana nimekutana na Peace. Peace kali. Yaani utafikia mtoto kajumba mwenyewe. Afu kanifia kaoza yani.
Wewe tena mwanetu, oh. Yaani mwanangu kila demu unayemtaka lazima msifie, tunakujua bando zako hizo.
Mimi siongei sana
Wewe sema mwanangu punguza. Yaani wewe kila mtoto utamuona ile hata kama mbaya sura ya baba unataka kusifia. Wewe nini wewe?
Mimi siongei sana, nyinyi mtajionea.
Ah?
Mambo zenu. Salum.
Mcheze anachafua, anakitupa.
Sasa umejuaje kama niko hapa?
Salum. Mimi nilikuwa napita tu ndio nikakuona pale.
Oh. Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naelekea zangu nyumbani.
Naweza nikakusindikiza?
Hapana, hata usijali. Wewe kaendelee tukupiga story kipenzi. Hata hivyo nilikuwa nahitaji leo tukatafuna shopping. Kwa hiyo
Bye.
baadaye.
Mwanangu huyu mzee watoto mzee hatari. Kama kawa. Swali.
Kuna demu nimepishana naye pale, mwili wote umesisimka mwanangu.
Mimi niwaambia mtoto ni mkali, si unaona hadi mwamba kapagaa.
Sikia, sio kwa nimepagawa. Yaani kwa kifupi yule demu sio mtu wa kawaida.
Acha tamaa na wewe. Wewe nini wewe?
Mimi ndo nakwambia yule sio mtu wa kawaida. Sababu gani? Yaani mimi kisha na mtu ambaye sio mtu wa kawaida lazima mwili wangu usisimke. Mimi nakwambia
Wewe sio una tamaa mwanangu. Huo wivu, huo wivu. Wewe nini punguza yule shemeji yako. Mbona unakuwa na wivu hivyo wewe?
Wasikilizeni wazee. Mimi nawaambia ukweli, ninachukulia hivi baridi. Mimi si nasema hivyo.
Ah, nenda bwana wewe, tamaa.
Vipi jamani?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi, mbona umekaa kinyonge sana shemeji?
Kwa nini lakini ndugu yako ananifanyia hivi?
Kafanya nini tena?
Mimi hapa na Mungu wangu, lakini kila nikimwambia anazingatia, au kwa sababu nampenda.
Sijali shemeji. Mimi nitaongea naye kila kitu kitateka sana.
Sheikh, umeshindwa kumshauri ndugu yako kufuata njia sahihi ya kumpendeza Mungu?
Na kama ndugu yangu. Yaani hicho unachoongea ni kama marudio. Nimeshamkanya sana, nimeshakaa naye, nimezungumza naye sana, lakini imefika mahali nimechoka.
Bakari, swala la kuamrisha mambo mema ya kumpendeza Mungu hutakiwi kuchoka.
Wewe Salum, ndio maana tuone udharau. Ah.
Mimi tumekuwepo hapa.
Lakini Salum, mbona anifanyia hivi jamani?
Usinitilie huruma, nimekuuliza swali, jibu swali. Nini kimekuleta hapa?
Na mimba yako na siwezi kuitoa kama ulivyotaka wewe.